Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa neema ambayo amenipa ya kuwa hapa siku ya leo. Lakini pia nimshukuru mchungaji kwa nafasi ambayo amenipa. Nilipomshirikisha jambo hili, ratiba zilikuwa zimebanana sana, lakini akaniambia hebu tuangalie tarehe 30, na ninamshukuru Mungu kwamba ameifanya siku hii. Bwana asifiwe. Pia niwashukuru baraza la wazee na wana CCT kwa ujumla. Mimi ni yani hapa CCT chuo kikuu ni nyumbani. Iwe ninaenda Tanzania huko na huko, natokea CCT chuo kikuu. Na kule tumekuwa tukienda na kumtangaza Mungu kwa namna mbalimbali. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu kwamba mwaka jana ni mwezi wa 11 alinipa kumaliza shahada yangu ya pili hapa ya sayansi na elimu. Na katika hayo yote pia ametupa neema ya kuandika kitabu ambacho tumekuletea siku ya leo. Bwana asifiwe. Mwaka 2017 wakati ninatokea Mtwara kazini na kuja hapa, akanipigia simu mama mchungaji Hiza. Kaniambia kuna huduma hapa kanisani, naomba kama umefika Dar es Salaam uje. Nikaja. Nafikiri tulikuwa na Dr. Kimaro. Baadaye tukaona ile huduma hatuifanyii pale kanisani, tunaenda kuifanyia kule nyumbani. Tukafanya ile huduma kwa yule ndugu aliyekuja. Mungu akamfungua yule ndugu na aliyeambatana naye kwa kiwango cha juu sana. Tulipotoka pale, mama mchungaji Hiza akanikonyeza akaniambia, mtumishi, andika kitabu chenye kichwa cha mwongozo wa maombi ambacho kinaweza kikawasaidia hata wanafamilia kujua namna gani wanaweza wakaomba. Kuna wengine kweli wanajua kuomba, lakini kuna namna ambayo mwongozo ukitengenezwa utawasaidia wengi. Nikamwambia sawa mama, nalitunza hilo, tunaendelea kuliombea. Mwaka juzi akanipigia simu mama mchungaji Lubadanja. Akaniambia, mtumishi, ninatafuta kitabu chenye masuala ya ukuaji kiroho, naomba kama unanisaidia niweze kukipata. Nikamwambia kwa kweli kitabu ambacho mpaka sasa hivi ninakijua ni kile cha Mwalimu Mwakasege alichoandika Hongera kwa Kuokoka. Hicho nimekisoma, kinaeleza maisha yako yanavyobadilika unapookoka. Lakini hatua za ukuaji na vitu vingine kwa kweli bado hata mtandaoni nimetafuta sijapata. Lakini wakati huo nilikuwa nimeshaanza kuandika kitabu hiki, na kupitia mchungaji nilipelekwa Kolandoto kule Shinyanga kwa semina ya wiki moja, na kwenye ile semina waliomba nifundishe juu ya ukuaji kiroho. Na wakati ninafundisha kwenye ile semina, watu wa pale walitamani sana kupata kitabu cha mafundisho niliyokuwa nayaachilia. Bahati mbaya ni kwamba kilikuwa hakijakamilika, lakini nikawa promise kwamba tuko kwenye mpango, tunaandaa hicho kitabu, kitakuja. Namshukuru Mungu kwamba leo kimefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa nina dakika chache za kusema neno la Mungu, lakini nikusaidie wewe ambaye utakipata kile kitabu. Kile kitabu sio tu kwa ajili ya mtu ambaye ameokoka, lakini pia ni kufanya matengenezo ya imani yako hata kama uliokoka mwaka 70, 80, 90. Yaani kuna namna ambayo Mungu anaangalia ukuaji wetu kiroho, si kwa miaka tuliyookoka, lakini hali yetu ya kumjua yeye. Kwa hiyo tumeandika hatua za ukuaji kiroho kutoka mtoto mchanga kiroho, mtoto kiroho, kijana kiroho, mtu mzima kiroho, mzazi au mlezi kiroho, mpaka kufika kwenye hatua ya mwisho ambayo Kristo anatupa ukuhani wa kifalme. Kuna wakati ambao ukikua kiroho unafika kuwa kuhani wa kifalme. Na kuhani wa kifalme huwa anafanya mambo kwa mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alitangulia mbele za Mungu mwaka 2020, lakini miongoni mwa watu ambao walinikuza kiimani. Kuna vitu ili mimi nione Mungu anafanya, inabidi nifunge, niombe juma zima, alafu nimtafute Mungu ndo nione matokeo yanatokea. Lakini kuna vitu nikipeleka kwake, atanishika tu mkono, ataniambia, Mungu, asante kwamba umemsikia kijana. Amen. Kesho yale mambo yanatokea kama alivyoomba. Yaani kuna mamlaka ya ukuhani wa kifalme, ukishafika unafanya kazi kama Yesu ndo yuko pamoja nawe.
Bwana asifiwe. Sasa hicho kitabu kadiri unavyosoma utaona hizo hatua, hizo hatua. Na we mama au baba ambaye unataka watoto wako wakue katika kumjua Mungu, wanunulie, wapeleke. Unapowatuma waende shuleni, kiombee kile kitabu, wape, waambie Mungu ninaomba anapokwenda kwenye masomo yake arudi akiwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na wewe nyumbani pia unaweza ukafanya utaratibu wa kuweza kupata mafunzo hayo. Kitabu hicho kwa gharama ya kutengeneza tumeweka shilingi 12,000 kwa yule atakayehitaji kwa gharama ya chini. Lakini kama unaguswa kuongeza sadaka yako kwa ajili ya huduma tulionayo Mtwara, basi unaweza ukanunua kwa bei zaidi ya hiyo. Na unaponunua kwa bei zaidi ya hiyo, tarehe 21 hadi 28 tuna mkutano wa Injili wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Huu mkutano Mungu ametupa kuuandaa kwa gharama ambazo kwa kweli nilifanya survey kwenye lile eneo. Tunaona hapa tumejaa Wakristo mamia kwa maelfu, lakini kuna vijiji ukienda hakuna kanisa hata moja. Na kijiji tulichoweka mkutano hawakuaga na kanisa, walikuwa wanasali nyumbani kwa mtu, wakatengeneza kakanisa kamuda. Na nilipokuja kwenye kale kakanisa kamuda nikamwambia hapa mwakani tunaleta mkutano wa Injili. Bwana asifiwe. Na namshukuru Mungu kuna baadhi ya wana CCT wengine ambao hata walipopata habari kitabu kinakuja, wengine walianza kuweka sadaka zao kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo unapoweka sadaka unanipa Mtwara niende na watu wangapi, ili nisiende mimi mwenyewe, nichukue labda 10, 20 kulingana na urefu ambao Mungu atatupa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Wangapi wamenielewa? Amen. Ushers kwenye hivyo vitabu pia wana kipeperushi ambacho kama haujaja na cash katika ibada hii, unaweza ukaandika kwenye kile kipeperushi nakala moja ukawabakizia, utapata pale namna ya kuweza kutuma sadaka yako. Bwana asifiwe. Neno ambalo Mungu amenipa kusema katika ibada hii kwa dakika chache ambazo tunazo ni matokeo ya kumsifu Mungu katika Kristo Yesu. Matokeo ya kumsifu Mungu katika Kristo Yesu. Na kwa sababu ya muda wetu, kuna vipengele 7 nitaomba niviseme tu vile ambavyo Mungu atanipa kuweka mfano, nitaweka mfano, lakini niviseme tu ili tuweze kumeneji ule muda ambao Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Nilipokuwa na cheki huku na huko nini maana ya kumsifu Mungu, nilikutana na maana nyingi sana, lakini nilichukua chache. Chache kati ya hizi ni hii inayosema ni kumuinua Mungu juu ya vitu vyote. Kumsifu Mungu ni kumuinua Mungu juu ya vitu vyote. Lakini mwingine akasema ni kuonesha furaha ya yale ambayo Mungu ametufanyia. Ni kuonesha furaha. Kuna waimbaji wameimba hapa, afurahisha moyo kweli. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anapoguswa katika sifa, mioyo yetu inapata kumfurahia na inapata kupona. Lakini pia ni kukiri matendo ya ajabu na haki ya Mungu. Kwenye Zaburi ya 18, nitatumia sana Zaburi kwenye baadhi ya vipengele ili kuweka msisitizo. Zaburi ya 18 mstari wa 3. Zaburi ya 18 mstari wa 3 anasema hivi: namuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Huyu ni mtu ambaye ni mtunga Zaburi ambaye anamuita Bwana astahilie kusifiwa, akiamini katika kumsifu Bwana ataokoka na adui zake. Bwana asifiwe. Na kuna nguvu kwenye kusifu. Wasomaji wa Biblia wanajua kuta za Yeriko hazikuguswa hata na kidole cha mwanadamu, ziliangushwa kwa sifa walizopiga wana wa Israeli. Kwa tunapompazia Mungu sifa, kuna matokeo yanayokuja, na katikati ya hayo matokeo Mungu anatuvusha mbele ya adui zetu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomsifu Mungu tunatangaza ya kwamba yeye ndiyo chanzo cha uzima wetu na uhai wetu. Kwa hiyo sifa ni kielelezo cha kumpa Mungu shukrani. Tunapomshukuru Mungu tunampa Mungu shukrani. Anasema nitakushukuru wewe ustahilie kupewa sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapomshukuru Mungu unampa Mungu sifa. Na kuna watu Mungu anawatendea mambo mengi sana makubwa, lakini hawajawahi kumshukuru Mungu hata siku moja. Au akimshukuru Mungu anamshukuru Mungu kama vile anamdai change. Yaani unamshukuru kwa sababu kuna vitu unavyotaka afanye, na akishafanya mambo yako yamenyamaza hapo. Bwana asifiwe.
Kuna mfano mmoja huu anapendaga kutoa kila mahali ninapozungumza habari ya shukrani. Mzee mmoja alikuwa na gari yake akawa anaendesha njiani kijijini kidogo, njiani akakutana na mabinti wawili wanatembea. Akasimamisha gari, akawapa lifti. Akawaendesha karibia kilomita 40. Baadaye wakaambia tunashuka kijiji kinachofuata. Wakafika pale wakashuka. Wale mabinti waliposhuka kwenye gari ya yule mzee, wakaendelea na safari yao kuingia huko walikokuwa wanaelekea. Yule mzee akawatazama wale mabinti, akajiuliza swali moja. Nimewatoa toka nilipowatoa hadi nimewashusha hapa, hata kusema neno asante hawawezi. Yaani wameshuka tu kwenye gari yangu azifu, hakuna kilichotokea. Akakasirika sana, akasema, "Aisee, naomba mje, naomba mje." Wakaja. Akamwambia, samahani, nina mzigo naenda kuchukua kijiji jirani hapo, naomba mpakie mkanisaidie kale kamzigo, nitawarudisha hapa. Baadaye wale mabinti wakapakia, akageuza gari yake akawarudisha mpaka pale alipowatoa. Alafu akawaambia, naomba mshuke kwenye gari yangu muendelee na safari yenu kwa miguu, ili wakati mwingine mkipewa lifti mjue kusema asante. Bwana asifiwe. Mimi nikuulize tu ndugu yangu, Mungu amekutoa wapi? Mungu amekutoa wapi? Pengine wewe kuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam leo ni kwa sababu ya neema ya yale ambayo Mungu ameyafanya. Wewe kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ni neema ya yale ambayo Mungu ameyafanya. Lakini je, unapata nafasi ya kumpa sifa kwa kutambua ya kwamba kuna mahali amekutoa? Asante Mungu, sio yule mzee, hawezi kuturudisha mahali tulikotoka, lakini angeturudisha tusingekuwa hapa tulipo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna mambo saba nimekwambia. Niseme jambo la kwanza, matokeo ya kumsifu Mungu. Jambo la kwanza, kumsifu Mungu kunainua roho yako na kuleta afya ya uso. Hebu sema afya ya uso. Hebu sema afya ya uso. Asi maneno yangu hayo. Zaburi ya 42 mstari wa 5. Zaburi ya 42 mstari wa 5. Anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja nikusifu, nimsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo kwenye kumsifu Mungu kunaleta afya ya moyo na afya ya uso. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, moyo ukiumia, moyo ukipata jeraha, moyo ukikwazika, afya ya uso inaharibika. Ndio maana kuna watu ukikutana nao kama ni anapita mahali kwenye jaribu zito, hata usoni ukimwangalia, hata kama amepaka mafuta, hana muonekano unaomjua. Na wakati mwingine nyama za uso zinakunjamana, zinaashiria kilichomo ndani ya moyo. Lakini Biblia inasema kwa njia ya kumsifu Mungu roho inainuka. Roho yangu na ikuimbie, roho inainuka. Na roho inapoinuka, nguvu za Bwana za furaha zinajaa. Biblia inasema furaha za Bwana ni nguvu zetu. Na kwa sababu furaha inajaa ndani, uso unakuwa na afya yenye furaha. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana waimbaji walipokuwa wanaimba hapa, nilikuwa natazama nyuso zao ili nione kweli Zaburi ya 42:5 ipo. Nikaona hakuna hata mmoja ambaye nyuso zilikuwa zimekunjamana. Wote walikuwa wanacheka, walikuwa wana furaha. Kwa nini? Kumsifu Mungu kunaleta afya ya uso na afya ya moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Pia katika mambo mengi yaliyo katika ulimwengu yenye kutukatisha tamaa, Zaburi ya 42 inatuonesha na inatukumbusha kumsifu Mungu ni kukumbuka yale ambayo Mungu ametufanyia katika nyakati za nyuma na kuendelea kuhitaji msaada wake. Nikamsikiliza ndugu mmoja akasema, hata siku moja usimsahau Mungu wa nyuma. Do not forget the God of the past. Usimsahau Mungu wa nyuma, kwa sababu Mungu wa nyuma ndiye anayefanya sasa na ndiye atakayefanya kesho. Anasema mimi ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo kama Mungu hakufanya juzi, atafanya leo. Kama hakufanya leo, atafanya kesho. Kazi yako ni kumsifu na kumuinua yeye, maana anastahili na tumeona matendo yake. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, Jambo la pili, kumsifu Mungu kunaleta mguso wa uwepo wa Mungu. Kumsifu Mungu kunaleta mguso wa uwepo wa Mungu. Kila mahali ibada inapofanyika, uwepo wa Mungu upo. Uwepo wa Mungu upo, ibada inapofanyika uwepo upo. Sasa ngoja nikwambie, tofauti inayotokea ni kwamba namna gani unakuja kwenye ibada kujiconnect na uwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 140 mstari wa 13. Zaburi ya 140 mstari wa 13. Anasema, hakika wenye haki watalishukuru jina lako, wenye adili watakaa mahali ulipo wewe. Wenye haki watalishukuru. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema they will praise you, watakupa wewe sifa, watakushukuru mahali ambapo uwepo wako unakaa. Wapendwa watu wa Mungu, tunapokuja kumsifu Mungu, Mungu anakaa katika sifa na uwepo wake unakaa katika sifa. Tunaponyanyua sifa zetu kwa Mungu, tunauona uwepo wake. Bwana asifiwe. Nilipokuwa namaliza shahada ya kwanza, siku moja tunatoka pale kanisani usiku saa 5 ile 6 tumemaliza maombi, tukawa tunaelekea hall 5. Njiani hapo wakati tunatoka, mimi nilikuwa nimechaguliwa kuwa vice prayer coordinator. Sasa tumetoka na yule kaka ambaye alikuwa amemaliza nafasi yake na mimi ndo nimepokea. Tunapanda tunaenda hall 5. Akaanza kusema, watumishi, hivi leo mmeona maombi yalivyoenda? Tukamwambia kwani kuna nini? Akasema, yani leo nilikuwa naona watu hawaombi kabisa. Yani mimi nimefika pale, yani naona hata nguvu za Mungu, hata uwepo wa Mungu haukuwa pale. Akatueleza. Rafiki yangu mmoja akawa anamsikiliza, ni mchungaji kwenye kanisa la Baptisti sasa hivi. Akawa anamsikiliza. Baadaye akaambia, ndugu yangu, ngoja nikwambie. Sisi tulienda kwenye maombi, tuliomba, tuliuona uwepo wa Mungu, tulinena kwa lugha, tuliziona nguvu za Mungu, na hapa tunaporudi mioyo yetu inafurahi. Shida ni kwako wewe ukujiconnect na uwepo uliokuwepo. Kwa ile kwamba wewe hujauona uwepo, sisi tumeuona. Bwana asifiwe. Si unajua haijalishi una simu nzuri kiasi gani, kama hauna mawasiliano haikusaidii kwenye mawasiliano. Network. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada, sifa inakuunganisha na mguso wa Mungu katika kupokea vitu ambavyo Mungu amekusudia. Jambo la tatu, kumsifu Mungu kunaongeza ufahamu wako na mtazamo wako juu ya Mungu. Kumsifu Mungu kunaongeza ufahamu wako na mtazamo wako juu ya Mungu. Tuone Zaburi ya 69 mstari wa 30. Zaburi ya 69 mstari wa 30. Anasema hivi: nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza lile neno nitamtukuza kwa shukrani, anasema I will magnify his name. Kwenye magnification, wale watu wa sayansi wanajua, unapoangalia kitu kwenye magnifying glass, the size is bigger than the actual size. Magnifying glass inafanya uone kitu ni kikubwa zaidi kuliko ile size yake ya kwanza. Kadiri unapomsifu na kumtukuza Mungu, sifa inaweka magnifying glass kwa kiwango ambacho unamuona Mungu ni mkubwa mbele yako kuliko ulivyokuwa unamtazama kabla hujamjua. Kumsifu Mungu kuna kufanya umuone Mungu kuwa karibu nawe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mmoja akatoa mfano mmoja, akasema kuna mtoto mmoja alikuwa nyumbani siku moja, akaangalia kwa mbali akaona ndege inapita. Akamfuata baba yake akamwambia, baba, ona kale kandege kalivyo kadogo hivi, hata mimi naenea kule ndani ya kale kandege. Baba yake akajua huyu hajui nini maana ya ndege. Kwa kampakia kwenye gari, wakakimbia airport wakati ndege inashuka. Ile ndege ikafika wakati wa kushuka, na ndege ilipokuwa inashuka, basi yule baba akamwambia, mwanangu, unaona kale kandege kalikokuwa juu kale? Akamwambia, ndio baba. Ndio hili hapa uwanjani. Alipoangalia akaona ni ndege kubwa kuliko namna ambavyo alifikiri. Akamwambia, ukiwaga mbali ndege inakuwa ndogo, ukiwa karibu inaonekana ni kubwa. Ukiwa karibu na Mungu ndivyo unavyoona ukubwa wake, ukiwa mbali na Mungu utamuona ni mdogo na asiyefaa. Na sifa inakuleta kwenye uwepo wa Mungu kuona ukubwa wa Mungu uliye naye. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Yes. Natamani useme maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa ibada hii na neema yako ambayo siku ya leo inanipa kukusifu katika jina la Yesu. Ninaomba kupitia ibada hii nikuone kwa ukubwa wako katika maisha yangu, kwa ukubwa wako katika kila ninachokifanya, kwa jina la Yesu. Niumbie moyo wa sifa, niumbie moyo wa sifa, niumbie moyo wa sifa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana Yesu akubariki sana mtu wa Mungu.
Amen, amen. Makofi kwa mwinjilisti Michael. Amen.